Uhali gani mwanafamilia wa hadithi za Kiswahili? Hii ni Kim Swahili Channel, channel pekee inayokufungashia hadithi za Kiswahili zenye kusheheni mafunzo kadha wa kadha ndani yake. Mimi ni msimulizi wako wa hadithi za Kiswahili, sio mwingine, najulikana kwa jina la Hakim Shakur. Na kama bado hujajiunga na familia hii adhimu ya hadithi za Kiswahili, hakikisha basi unabofya maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe. Pia bofya kikengele kitakachojitokeza. Hii itakusaidia kuwa unapata hadithi zetu kila tutapokuwa tunaziweka hewani. Nikukaribishe katika hadithi ya leo inajulikana kama Meli ya Jangwani. Karibu sikilize kitabu hiki. Matrida na Judith walikuwa ni wasichana warembo sana, na sio tu kwa urembo waliokuwa nao, bali hata tabia yao ilikuwa njema sana. Walikuwa ni wasichana wakarimu, wapole, wenye kupenda watu, lakini walipenda sana kusafiri, kwenda kutazama mandhari mbalimbali. Walipenda sana kutembelea mbuga za wanyama, kutembelea bahari, kutembelea maziwa na hata mito, na pia chochote chenye wasili wao walipenda kukitembelea. Siku moja wakaweza kupata wazo kwamba wanatamani siku moja waweze kutembelea jangwa. Basi wakaona si vyema kwenda kimya kimya. Baba na mama, shikamoo. Baba, tumekuwa tukitembelea maeneo mbalimbali ya dunia kama maeneo ya bahari, sehemu za asili, mbuga za wanyama na nyinginezo. Lakini baba, kuna eneo moja hatujawahi kutembea kabisa, na eneo hilo sio jingine bali ni jangwa. Tunahitaji kutembea kule tuweze kufanya tafiti zetu na pia tuweze kufahamu jangwa kwa ujumla limesheheni nini. Hakika bila shaka naamini baba mtaweza kutukubalia katika hili, na mama pia naamini ataweza kutukubalia katika hili. Sijui nyie mwaonaje nyinyi kama wazazi wetu? Ah, binti zangu Matrida na Judith, hakika nawapenda sana kwa jitihada zenu mnazozionyesha kwangu. Na siku zote mzazi anajivunia mtoto pale anapoona anafanya vitu ambavyo ni vizuri na vinapendeza jamii. Kwa kweli wanangu Matrida na Judith, kamwe sijawahi kujutia kuwa na nyinyi, na kila siku mmekuwa mkinipa heshima hapa mjini. Kama mnavyojua baba yenu mimi ni mtu maarufu sana, lakini nyie mmeweza kuniongezea umaarufu mkubwa sana mpaka sasa najulikana kila pahara. Na kuhusu hilo, mimi niko tayari kuwapa gharama zote za usafiri. Bila shaka, kwa kuwa huko ni mbali, mtapenda kwenda na usafiri unaokimbia kwa kasi. Nitawapeni farasi wangu wawili ili muweze kufungasha mizigo yenu, na pia nafahamu kwamba lazima muende na chakula pia. Kwa hiyo msijari, nitaweza kuwapatia na chakula cha kuweza kuwatoshelezeni katika safari yenu. Lakini haitoshi, nyie ni mabinti wangu nawapenda sana, lazima niwape na ulinzi pia. Nitawapa vijana wanne wataondoka na kuwa wanawapa ulinzi huko safarini, ili msije mkapata jambo lolote la kuweza kuwadhuru. Baba, asante sana. Hatukumwamini kama unaweza kutupa msaada huu wote. Baba, tunakushukuru sana. Na bila shaka safari yetu itakuwa ya mbali kidogo. Tutaelekea katika nchi ya Misri, japo hatujawahi kuifahamu kabisa na wala hatujawahi kuitembelea. Hii itakuwa ni mara yetu ya kwanza kuitembelea nchi ya Misri, na tutakwenda kutembelea jangwa kubwa duniani. Haya, tunashukuru sana baba. Sisi ngoja tukalale, bila shaka asubuhi na mapema tutaamka na kuanza safari yetu. Wanangu, msijali kabisa kuhusu hilo.
Kwa maana mimi nawapenda sana na nitawapa kila aina ya ushirikiano. Kwa hiyo nendeni mkapumzike mapema ili kesho muweze kuanza safari yenu vyema. Haya baba. Matrida na Judith walienda kitandani mwao na kuvuta shuka kisha kulala. Alfajiri waliamka mapema kweli kweli. Matrida, Matrida, amka sasa. Fungasha mizigo yako tayari kwa safari. Ah, Judith, kumbe kumeshapambazuka. Tukanywe chai kisha tuanze safari. Haya. Judith na Matrida wakawa tayari kwa safari. Baada ya kumaliza kufungua kinywa, safari ikaanza. Waliwapanda farasi wawili, kila mmoja alikuwa na farasi wake. Walinzi wa kutosha wenye silaha za pinde na mishale walikuwa nyuma zao. Kisha safari ikaanza kuelekea kule walipokuwa wakielekea. Ni katika nchi ya Misri. Hakika safari haikuwa ya lele mama. Safari iliwachukua majuma 5 mpaka kupiga hodi katika lango kuu la Misri, kisha kuingia ndani. Lakini baada ya hapo, wenyeji wa mji huo wa Misri waliweza kuwadaki kwa furaha. Karibuni sana wageni katika nchi yetu ya Misri. Na leo mimi kama kiongozi wa wageni hapa nchini nitajaribu kuwapeni kwanza historia fupi muifahamu nchi mliyotembelea Misri. Kwa haraka haraka, Misri ni miongoni mwa nchi zenye historia kubwa sana hapa duniani. Na nchi hii inapatikana katika bara la Afrika na mji wake mkuu unaitwa Cairo. Ila pia nchi hii ya Misri idadi yake ya watu ni watu milioni 98,976,000. Pia ina kilomita za mraba 1,010,408. Lakini wakazi wa hapa wengi wana asili ya Kiarabu na wengi wao ni watu wa dini ya Kiislamu. Ila pia nchi hii ya Misri watu wake ama wakazi wake wanategemea sana mto Nile. Naweza kusema kwamba bila mto Nile Misri hakuna maisha. Judith na Matrida, haitoshi kuyaeleza hayo tu, bali nitaka niwaambie pia nchi yetu ya Misri imejaliwa kuwa na jangwa kubwa duniani. Jangwa hilo sio jingine, hujulikana kama jangwa la Sahara. Ila wenyeji wa hapa kwa kuwa ni Waarabu, matamshi yao tofauti kidogo. Wao huita jangwa hili kwamba ni Sahara, na wengine pia huita kwamba ni Al-Sharqiyya. Wazungu hupenda kuliita kwamba ni Arabian Desert. Ni kubwa kidogo, ina kilomita za mraba 3,600,000. Kwa hiyo ni kubwa kweli kweli, unaweza kukuta unapotea humo kama una wenyeji wa kuweza kukutembeza katika maeneo husika. Tulipokuwa nyumbani tulikuwa tukiambiwa kwamba kuna hawa wanyama wakubwa sana ambao wanaweza kupita katika jangwa, kwamba wao miguu yao kwato zao hazizami. Hivi ni wanyama gani hawa? Aha, Judith, unasema ngamia? Hao hao. Natamani sana tuwapande uweze kutuzungusha katika jangwa hili, hakika tutafurahi zaidi. Bila shaka mtaburudika mpaka nyinyi mtasahau mpaka nyumbani. Matrida, mbona uko kimya? Mimi pia natamani nizungushwe nione mpaka yale mapiramidi ya Misri. Nayapenda sana. Niliwahi kusikia kwamba yalijengwa enzi hizo za Farao. Napenda pia niyaone. Ah, Matrida, hilo tu. Kwa kuwa umefika hapa Misri, kila kitu kipo hapa. Hivyo hakuna geni ndani yake. Yote tutazungukia na hakika utafurahi mandhari ya nchi yetu nzuri yenye kupendeza, nchi ya kifalme ya Misri. Matrida na Judith walianza kupelekwa huko kwenye vivutio mbalimbali kama mapiramidi ya Misri, kaburi la Farao na mengineyo mengi. Hakika walifurahia safari yao kwa kupata upepo mwanana uliovuma kutoka kusi mwa jangwa la Sahara. Basi taratibu wakiwa wamezipanda ngamia zao wakijimwayamwaya, huku picha za hapa na pale zikichukuliwa, waliendelea kuyafurahia mandhari ya nchi ile hadhimu ya kifalme ya Misri. Matrida, nimefurahi sana leo. Hata mimi nimefurahi pia. Hakika safari ya leo imezidi zote, na nitamsimulia baba yote niliyoyaona huku. Safari imekuwa tamu kweli kweli. Nilitamani niweze kuishi huku lakini sitoweza. Lazima nirudi nyumbani. Hakika walitembea kweli kweli, kila pahala hakuna walipopapagiza. Na mwelekezaji naye akaweza kutoa maelezo yake ya mwisho. Bila shaka safari yenu ya kitalii leo ilikuwa nzuri sana, na nimejitahidi niweze kuwafikisha katika nukta muhimu za nchi hii ya Misri. Bila shaka mtakuwa mmefurahi sana. Tutafurahi endapo mkituletea na wageni wengine ili tukaendelea kufurahi namna hii. Na pia nadhani hata huko nyumbani mtawasimulia wote yaliyowatokea wazazi wenu ili na wao siku moja watavutiwa kuja huku. Hii ni kuongeza upendo katika nchi yetu. Pia tunafurahi kama nyinyi watalii mkija katika nchi yetu na kuona vivutio kama hivi, tunafurahi pia. Karibuni tena, ni wageni kwa leo. Asante sana, sisi ngoja turejee nyumbani. Asante. Basi Matrida pamoja na Judith kuambatana na walinzi wao waliokuwa wameambatana nao katika msafara wao, walianza safari ya kurudi tena nyumbani. Walipofika nyumbani, wazazi wao waliwapokea kwa furaha sana na kisha kuweza kuwalaki kwa nguvu. Wanangu, karibuni sana jamani, mmekuwa huko siku nyingi. Mimi na baba yako tulikuwa tushawamisi sana. Ah, wanangu mmerejea tena, jambo la furaha sana. Naona hakika mmerudi mmenawiri kweli kweli. Mmetuletea zawadi gani kutoka huko Misri? Baba, tumewaletea tende na hakika mtazipenda, ni matunda matamu hivi, yanapendeza sana hakika. Bila shaka utayapenda sana, maana yana sukari nyingi ya kutosha. Ah, matamu kweli kweli, nimeyapenda. Ah, asante sana wanangu, hii ni zawadi tosha. Nisingependa kupata kingine, nimeridhika wanangu. Matrida na Judith walifurahi sana kurudi vyema nyumbani. Na hadithi yangu ya leo ya Meli ya Jangwani imekomea hapa. Imesimuliwa nami msimulizi nguli wa hadithi za Kiswahili, sio mwingine anajulikana kwa jina la Hakim Shakur. Unaweza kunifata katika mitandao yangu ya kijamii. Facebook natumia Hakim Shakur, Instagram natumia Hakim Shakur. Tukutane siku nyingine, lakini nakukumbusha usisahau kujiunga na familia hii kwa kubofya maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele itakayojitokeza. Hii itakusaidia kuwa unapata hadithi zetu mpya kila tutapokuwa tunaziweka hewani. Kwa heri kwa leo.